Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametoa rai hiyo wakati akizindua mfumo wa ukataji tiketi kwa njia ya kielektroniki katika bandari hiyo na kubainisha kwamba mfumo huo ni muhimu kwani husaidia kupunguza mianya ya rushwa kwenye ukataji wa tiketi.
Faida ya kwanza, kama alivyosema wenzangu, ni kuongeza mapato. Hii haitaki tochi. Ukienda kwenye mfumo wa kielektroniki lazima mapato yaongezeke. Pili, kupunguza mianya ya rushwa na kuondoa urasimu katika ukusanyaji wa tiketi wa mapato, sababu kuna watu walikuwa wanachukua percentage zao wanafanya hivi. Ukienda kwenye uwazi, hayo yote yanapotea. Tatu, kupata takwimu sahihi za abiria wanaosafiri. Meli inaondoka hapa saa nyingine inachukua abiria 600, lakini ukienda kwenye manifest wenyewe unakuta abiria 250, kwa vile huo haukuwa utaratibu mzuri. Nne, kurahisisha huduma kwa abiria, kwani abiria huweza kununua tiketi kupitia kwa wakala wa benki na mitandao ya simu pasipo ulazima wa kufika bandarini.
Hata hivyo, mfumo huo unaelezwa kukumbwa na changamoto kadhaa ikiwemo ukosefu wa elimu kwa asilimia kubwa ya wateja, kama anavyoeleza mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya huduma za meli mkoani Mwanza, Rose Lugembe.
Wateja wetu wengi hawana uelewa wa kutosha wa matumizi ya mfumo wa kielektroniki, hivyo tunaendelea kuwaelimisha taratibu. Wapo ambao wamezaliwa mwaka 47 kama mimi, kwa hiyo ni kitu kigeni. Pili, wateja wetu wengi hufika mahali pa kukatisha tiketi dakika chache kabla ya meli kuondoka, na hivyo kusababisha msururu mrefu na usumbufu usio wa lazima. Hili tutalishughulikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizi chache, kampuni inaendelea kuwaelimisha wateja wake ili waweze kuendana na kasi hii ya ukatishaji wa tiketi kwa mfumo wa kielektroniki.
Katika hatua nyingine, kaimu meneja wa kampuni ya huduma za meli Eric Hamisi amebainisha mikakati iliyopo katika kuimarisha usafiri wa majini ndani ya Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Tanganyika.
Tulipata Facilitation Fund kutoka TPA, Tanzania Ports Authority, ya kukarabati meli 4. Na meli zenyewe ni MV Clarius, hii ambayo Mheshimiwa Waziri ametembelea. Meli nyingine iko Kigoma inaitwa Marine Tanker MT Ukerewe, MT Sangara, ambayo iko kule, ni meli ya mafuta. Yenyewe ina uwezo kubeba tani 400 za mafuta na inakwenda Kongo, inakwenda DRC Kongo na pia Bujumbura kutoka Kigoma. Meli nyingine ni ML Marine Lighter, meli ya mzigo pia, Wimbi inaitwa, iko hapa. Katika mkakati wetu wa miaka miwili wa kuwa na meli 9 zinazofanya kazi, tayari 5 tumeshamaliza. Na mwisho wa mwaka huu, ina maana ndio mkakati wetu wa miaka miwili unakwisha, tutakuwa na meli 9 kama nilivyokuwa nimetoa hiyo ahadi.
Kutoka hapa bandari ya Mwanza Kaskazini, naitwa George Binagi.
BMG PamojaDaima.